Hakika jana kulikuwa na usiku mkubwa wa vitasa ambao ulikuwa ukiweka pazuri mabondia wawili. Hapa nikizungumza bondia kutoka Kongo na bondia Mtanzania ambaye anaitwa Selemani Kidunda pamoja na Katompa ambaye huyu anatoka kule Kongo. Lakini sasa hizi ni tathmini ambazo mimi niliziona katika pambano la jana. Kwanza pambano lilianza kwa kasi nzuri, ukiangalia raundi ya kwanza Katompa alikuwa anacheza vizuri sana na Kidunda pia alikuwa anacheza vizuri, kwa sababu ukiangalia mabondia wote wana rekodi nzuri, kwa sababu kwenye huo mchezo tayari Kidunda alishacheza mapambano yalikuwa 9, lakini yote ameshinda. Lakini kwa Katompa vile vile pia alicheza mapambano mengi, lakini hakuwahi kupoteza, yote alishinda. Lakini kadri walivyokuwa wanaenda ikawa inaonekana sasa kama wameanza kuelemeana hivi kwamba huyu anapiga na huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga. Lakini mwisho wa siku ilipofika raundi ya tatu ndipo yakatokea kutokea, baada ya kuona Katompa akiwa anarusha ngumi, kwa bahati mbaya akawa alivyokuwa anainua kichwa basi akamgonga kwenye sehemu ya chini hapa ya jicho Selemani Kidunda, na mwisho wa siku pambano kumalizika hivyo kutokana kwamba alikuwa akivuja damu nyingi sana Selemani Kidunda. Sasa mwisho wa siku kwenye sheria za ndondi za dunia zinasema kwamba endapo faulo hile ingetokea kwenye raundi ya 4, unaelewa eh? Ingetokea kwenye raundi ya 4, maanake ile ingekuwa kwamba ni sahihi kwamba Katompa amecheza rafu, kwa hiyo ubingwa angepewa Selemani Kidunda. Unaelewa eh? Ndio hivyo ilivyokuwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yakaamuliwa hivyo na pakawa hakuna cha kufanya, mimi na wewe hatujui, ligi iliamuliwa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, game ikawa sare, ubingwa tena ukasitishwa. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine, lakini hapa nikuja kukupa tu tathmini ndogo kwa kile ambacho nimekiona jana. Lakini mwisho wa siku mabondia wote walijitahidi kucheza kadri ambavyo wanaweza, kwa sababu walionyesha ni kwa namna gani wamekuwa mabondia wakubwa, kwa sababu ukiangalia Katompa pia ishawahi kuja Tanzania na kumpiga Dullah Mbabe. Kwa hiyo pia ana historia kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, pia ni bondia mzuri, hata kule Kongo akimsifu kwa aina yake ya upigaji, kwa sababu anajua kuweka punch, kukaa kwenye nafasi, kupiga zile left right na kukwepa mashambulizi na kujipanga kuanza vizuri zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike.